Na kwa ufanisi mkubwa, Watanzania wanayo imani kubwa na matumaini kwa Chama cha Mapinduzi, chama chenye uwezo wa kuendeleza haya. Ni katika imani hii basi naamini kuwa mwezi Oktoba CCM itashinda kwa kishindo na kuendeleza hatamu ya uongozi katika nchi hii. Na katika picha hii ambayo nimeiona leo, kwa kuambiwa haraka haraka tu kwamba nakuja kutambulishwa na ninyi mmejitokeza wengi hivi, ni uhakika wa kutosha kwamba wananchi mtaipigia CCM ili iweze kushika dola. Ndugu zangu, katika hili nataka niwathibitishie, katika serikali pia wazembe na wabadhirifu hawatapata nafasi yao. Pamoja na wezi na wala rushwa, nitawashughulikia kwa upole sana. CCM oye! Dodoma oye! Watanzania oye! Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa bahati nzuri ni kiongozi wa Watanzania wote, na sitakosea nikisema baba wa Watanzania wote na rais, CCM iko tayari kwa mageuzi ya uhakika na ya haraka kwa maendeleo ya nchi yetu na watu wake wote. Napenda niwaahidi ndugu zangu, na kwa sababu huu ni mkutano wangu wa kwanza, sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha. Hata wale wa vyama vingine nao sitawaangusha. Narudia tena, sitawaangusha. Ninachowaomba muendelee kuniombea kwa Mwenyezi Mungu, mumuombee mgombea mwenza mama ambaye ni mchapakazi mzuri. Nina uhakika kwa sala zenu, dua zenu, tutavuka ili Chama cha Mapinduzi kiweze kushinda kwa kishindo kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ndugu viongozi katika jukwaa kubwa, ndugu wana CCM wote mliokusanyika hapa, ndugu wana Chadema, ndugu wana CUF, ndugu wana UDP, hata wale ambao hawana vyama, na hata kwa sababu maendeleo hayana vyama, pamoja na kwamba maendeleo yataletwa na CCM. CCM oye! CCM safi! Mile mipango mingine ambacho Chama cha Mapinduzi kimejipanga kwa ajili ya kuitekeleza. Leo chama changu kimepitisha ilani ya uchaguzi. Katika ilani ya uchaguzi yameainishwa mambo yote yatakayosimamiwa na serikali ya awamu ya tano katika mwendelezo wa yale yaliyosimamiwa katika awamu ya nne, awamu ya tatu na awamu ya kwanza. Yamezungumzwa mambo mengi. Kuna masuala ya barabara, kuna masuala ya viwanja vya ndege, kuna masuala ya maji, kuna masuala ya umeme na masuala mengine yote kama ya afya, elimu na kadhalika. Yale yote nimekabidhiwa ili niweze nikayatekeleze, na katika kuyatekeleza haya kwa nchi nzima nitahitaji sana msaada wenu, na msaada wenu mkubwa unaohitajika kwangu na wale wagombea wengine wote watakaogombea.
Wawe wabunge, wawe madiwani, ni kukipigia Chama cha Mapinduzi kura nyingi sana. Nina uhakika kwa njia hiyo tutaweza kuleta maendeleo ya haraka na kwa spidi kubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano, ndugu viongozi wote katika meza kuu, ndugu wananchi wote mliojitokeza hapa, ninawashukuru sana. Ningependa niongee na ninyi mpaka usiku, hata mpaka saa 8, na kwa watani zangu Wagogo mnajua saa 8 huwa mnafanya nini, lakini kwa sababu ya kutambua mwezi huu ambao ni muhimu sana, mwezi wa Toba, mwezi wa rehema, mwezi ambao una umaarufu wake na umuhimu wake, ninaomba nikomee hapa. Nimeshajitambulisha, jina langu ni John Pombe Joseph Magufuli, msije mkaita Malecela. Ninawashukuru sana na Mungu awabariki. Asanteni sana. Agwe Dodoma oye!
Mtazamaji, huyo ndiye mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Dr.
Jamani, mambo mazuri sio mazuri?
John Pombe Joseph Magufuli, ambaye ameshatambulishwa hapa mkoani Dodoma kwa wananchi wengi kwa kweli ambao wamejitokeza jioni hii, na ameshatoa hotuba yake ambaye mwenzangu Anna Mwasioke alikuwa akichukua dondoo pamoja na zile ambazo amezisema Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan.
Watu hatuendi hatuendi. CCM ndio hivyo, mwaka huu wamesoma namba. Shughuli yetu inaishia hapo. Sasa watu wa itifaki, tutengenezeni utaratibu, mwenyekiti anaanza kuondoka. Tunawashukuru sana viongozi wetu kwa kazi nzuri mliofanya. Tunawashukuru sana Wanadodoma na tunamshukuru mgombea wetu kwa upole wake.
Atakupa kwa ufupi. Hivi ninavyozungumza, mtazamaji, ni kwamba wageni wale wa kitaifa wanaondoka katika uwanja huu wa Jamhuri.
Tunamkaribisha sasa tuanze safari yetu. Tunashukuru sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi ameshashuka jukwaani pale akiwa na mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, ndio wanaondoka katika uwanja huu. Anacheza raha kweli kweli. Unapopata mgombea ambaye chama kinaamini kwamba huyu ni bora kwa maendeleo ya nchi, unajiamini namna hiyo. Mtazamaji, kwa ufupi tu, Dr. John Pombe Joseph Magufuli alizaliwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 1959 wilayani Chato. Ana stashahada ya uzamivu ya kemia ambayo ameipata Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2000 hadi 2009. Alipitia mafunzo ya JKT huyu mwaka 1984. Nakupa kwa ufupi tu, mengi umeyapata katika matangazo yetu ambayo tumekuwa tukikuletea kutoka Dodoma toka jana. Uzoefu wa Dr. John Magufuli, kazi yake ya kwanza kabisa ni ualimu. Alikuwa mwalimu katika sekondari ya Sengerema na ni mwalimu wa chemistry au kemia na mahesabu. Mwaka 1989 hadi 95 amekuwa mkemia chama cha ushirika cha Nyanza. Amekuwa naibu waziri Wizara ya Ujenzi mwaka 1995 hadi 2000. Mwaka 2000 hadi 2005 amekuwa waziri wa ujenzi. Hivi ninavyozungumza, mtazamaji, viongozi wanazidi kuondoka na sasa ni zamu ya Dr. John Pombe Magufuli kuondoka hapa katika uwanja wa Jamhuri. Dr. John Magufuli kuanzia mwaka 2005 hadi 2008 amekuwa waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi. 2008 2010 amekuwa ni waziri maendeleo ya mifugo na uvuvi. Dr. John Pombe Joseph Magufuli ana mke anayeitwa Janet Magufuli. Inshallah kama ile tarehe 25 mwezi wa 10 Watanzania wakisema ndiyo nyingi, basi huyu ndio anaweza akawa first lady wetu ajaye, Janet Magufuli, na wamejaliwa kupata watoto. Wageni wanazidi kuondoka na wananchi wengi kwa kweli wamejitokeza jioni hii, bado wapo kwa shauku wakiwaangalia wagombea hawa waliopewa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mgombea huyu Dr. John Magufuli bado yupo, namuona sasa yuko pale na makamu wa rais akiwa Amesimama waziri mkuu na waona pale viongozi wanazidi kuondoka, itifaki ikizingatiwa. Mgombea mwenza ambaye alichaguliwa na mkutano mkuu kwa kura nyingi sana, John Pombe Magufuli, mwenza wake katika kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, yeye alimchagua Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, na kwa kushirikiana na kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi walimpendekeza, walimpitisha na walimtambulisha katika mkutano mkuu, na jioni hii ametambulishwa pia kwa wakazi wa Dodoma. Kwa hiyo Dr. John Pombe Magufuli, mgombea mwenza wake ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye ana stashahada ya uzamili, masters ya uchumi, na Mheshimiwa Samia amekuwa waziri katika wizara mbalimbali tatu bara na kule visiwani katika kipindi cha miaka 14. Mheshimiwa Samia Suluhu ameshawahi kuwa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi na mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa hivi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni waziri katika ofisi ya Makamu wa Rais anayeshughulikia masuala ya muungano. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika ule mchakato wa katiba mpya, yeye ndiye alikuwa makamu mwenyekiti wa bunge lile la katiba. Huyo ndio Samia Suluhu Hassan ambaye amepewa ridhaa na Chama cha Mapinduzi kuwa mgombea mwenza, ambapo inatarajiwa kuanzia tarehe 22 mwezi wa 8.